Karibu katika matukio ya wiki yanayokujia kupitia Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Na haya ni baadhi ya tuliyokuandalia wiki hii.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Brigade ya Kusini lachangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mwongozo kata Mchuruka wilaya Tunduru walia na afisa mtendaji wa kijiji hicho. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mtu mmoja anayetambulika kwa majina Emmanuel Karumbas, mkazi wa Kalampaka mkoani Shinyanga. Tani 12 za samaki wachanga wamegawiwa kwenye taasisi za serikali na vituo vyenye mahitaji maalum katika wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza. Na katika nguvu ya 120, klabu ya Majimaji yapokea kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa JKT Mlale. Naye Kali Ongara awachia manyoya Majimaji.
Hujambo mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Karibu katika matukio ya wiki. Na leo utakuwa nami Nancy Mbogoro katika habari, na katika Energy 120 utakuwa na Dita Nyoni. Na habari yetu ya kwanza inatokea hapa manispaa ya Songea. Katika kuadhimisha miaka 53 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, kundi la vikosi 401 Brigedi ya Kusini wameadhimisha siku hiyo kwa kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dita Nyoni.
Akizungumza mara baada ya kutoa damu katika hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, afisa mnazimu mkuu wa kanda kusini wa vikosi Kanali John Mwaipaya amesema huwa ni desturi ya jeshi hilo kufanya hivyo.
Kawaida huwa tunakuwa na wiki moja, wiki ya mwisho ya kufikia maadhimisho, huwa tunakuwa na huduma za kijamii, ikiwa pamoja na mambo ya usafi, ikiwa mambo pia ya kushiriki michezo, ikiwa pamoja na shughuli kama ambayo tumefanya leo ya kutoa damu. Hili jeshi letu ni jeshi la wananchi, limeundwa kutokana na wananchi, kwa hiyo lipo karibu sana na wananchi katika utendaji wake, na hivi ndio baadhi ya vitendo ambavyo vinadhihirisha kwamba ni namna gani jeshi letu liko karibu sana na wananchi wenzao.
Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kujitolea damu. Hii damu ni kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali wanaopata na matatizo, kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tumekuja kwa ajili ya kazi hiyo.
Fredrick Ahure ni mratibu wa kitengo cha damu safi na salama mkoa wa Ruvuma, amelishukuru jeshi hilo kwa uzalendo ulioonyesha katika kujali afya za wale wanaopata matatizo kama ajali na wamama wajawazito.
Napenda kuwashukuru sana. Tunashukuru pia uongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tunashukuru askari binafsi na wachangiaji mbalimbali ambao wamekuwa wakijitolea kwa nyakati mbalimbali kuweza kuchangia. Na kwa siku ya leo tumepata kama askari 21 ambao wamekuja kujitolea kuchangia damu. Na changamoto zipo kwamba kwa sasa hivi hospitali ya Mji Mwema nayo imefungua kitengo cha upasuaji na inahitaji kubwa la damu pia. Ukilinganisha na hitaji la hapa hospitali ya mkoa, japo ilikuwa haitoshi, lakini tunashukuru kwa wao kuweza kuongezea nguvu katika eneo hili.
Na hii tumeanza karibu wiki nzima. Tulikuwa na mambo mbalimbali, mambo ya michezo, tumeshiriki michezo, kucheza na michezo na vikosi tofauti na hata raia. Na tarehe 25 tulikuja hapa kufanya usafi.
Damu ina manufaa sana kutokana kwa watoto wadogo, wazazi wajawazito, hata sisi wenyewe tunapokuwa katika mihangaiko hapa na pale, unaweza kupata ajali ukaja hospitali, damu niliyotoa leo ikanisaidia mimi au ikamsaidia ndugu yangu, hata wewe pia ikakusaidia.
Mkoa wa Ruvuma una uhaba wa damu wa vyupa 136 ili kuweza kufikia lengo la kukusanya vyupa 500 kwa mwezi, kwani vilivyopo ni 364. Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Tukisalia katika mkoa huu wa Ruvuma, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bilinith Mahenge amewataka maafisa ugavi wilaya, mkoa na wadau wa kilimo cha soya kuhakikisha wanatoa taarifa sahihi za uzalishaji wa zao hilo ambalo limeonekana kuwa na tija kwa wakulima. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Anifa Hassan.
Mkoa wa Ruvuma ni kati ya mikoa inayozalisha zao la soya kwa wingi kutokana na uhakika wa soko lake, lakini zao hili limekumbana na changamoto nyingi ikiwemo kukosekana kwa taarifa sahihi ya uzalishaji wake na soko kwa ujumla. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amekutana na wadau wa zao hilo kujadili changamoto hizo, na hapa akatoa rai kwa maafisa ugani wa mkoa.
Hata leo nilikuwa na mwekezaji toka Kenya ambaye anatafuta soya na ameingia huko kwenda kujiridhisha ili aje awekeze na ajenge mpaka viwanda hapa vya kuprocess na kuongeza thamani ya soya, lakini nikakosa takwimu.
Za kumwambia nina soya kiasi fulani ambayo iko mikononi mwa watu hajachukuliwa. Unaona hapo jamani? Kwa taarifa ni muhimu sana tupeane kutoka kwa wazalishaji kwenda kwa viongozi wale maafisa ugani na kwenda kwa viongozi wa siasa na kwa wenzetu wa SAGCOT, wazipate hizo taarifa kama hali halisi iko hivi, ili kila mtu kwa nafasi yake aweze kusaidia play part au kutafuta soko na kile kinachowezekana. Sio unakwenda kupata malalamiko kwenye nane nane kule, hata cha kufanya unakuwa huna.
Kwa upande wa wadau wa zao la soya, wameitaka serikali kujaribu kutengeneza mazingira yaliyo bora kwa kumboreshea mnunuzi kwa kumwekea miundombinu iliyo bora na rafiki kwake, kama anavyobainisha meneja wa maendeleo SAGCOT Limited Maria Ijumba.
Miundombinu ni kazi ya upande wa wadau wa maendeleo, upande wa serikali. Mfanyabiashara anataka akija kufika kijijini mahali akute kuna daraja, akute kuna barabara, akute kuna umeme, akitaka kuwekeza kiwanda akute kuna umeme wa kutosha. Sasa kwa hiyo wadau wote wakikaa pamoja, unajua mahitaji ya mfanyabiashara, unajua mahitaji ya mkulima, unajua mahitaji na ni nani ataweza kutekeleza hayo mahitaji.
Nao wakulima wa zao hilo kutoka mikoa ya Ruvuma, Njombe na Mbeya wameiomba serikali kuwatafutia masoko ya uhakika.
Wito wangu kwa serikali na makampuni mengine ni kwamba tunaomba watufikishie kwa wakati elimu kwa wakulima na pia kutuletea mbegu ambayo inaweza kuota vizuri ikatoa mazao mazuri kwa wakulima wakapata tija.
Bado bei zinasuasua, bado hatujafikia mwafaka. Naomba hili serikali ithamini nguvu kazi ya wananchi hawa ambayo wanaitumia, kulinganisha na kwamba zao hili tu, kwa mfano sisi kule hekari moja tuligharamia kwa 360,000, lakini akiniambia kwamba anunue chini ya shilingi 1,000, mimi kama mkulima nitakuwa nimeingiliwa.
Naitwa Nifa Hassan wa Ruvuma TV.
Na sasa tuelekee katika wilaya ya Tunduru. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mwongozo kata ya Mtuluka wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wamemlalamikia afisa mtendaji wa kijiji hicho kwa kushindwa kuwagawia mifuko 10 ya salfa ya bure iliyotolewa na serikali. Malalamiko hayo wameyatoa mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Juma Zuberi Homera katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Enhard Ignas.
Wakati serikali ikifanya jitihada za kuwawezesha wakulima wa zao la korosho kwa kuwapa salfa ya bure ili ongeze uzalishaji wa zao hilo pamoja na kuinua uchumi wao na kuliingizia pato taifa, afisa mtendaji wa kijiji cha Mwongozo wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, yeye amekuwa kikwazo kwa kukataa kugawa salfa hiyo na kuamua kuiweka ndani. Na hapa baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakiwa katika mkutano wa hadhara wanatoa malalamiko mbele ya mkuu wa wilaya hiyo.
Ililetwa kama usiku, asubuhi yake tayari tugawa. Na maana baada ya kuwaendea wa afisa mtendaji akatuambia kuwa tusigawe kiholela holela, na maana kila mwenyekiti wa vitongoji na maana andika majina mawili. Ili kwa ya majina mawili na maana tumpelekee afisa mtendaji. Afisa mtendaji ndio atuletee sisi majina yale ili tuifanyie kazi.
Lakini kusema ukweli, salfa hapa inakwamishwa nini, inayumbishwa na mtunzaji mwenyewe wa salfa huyu hapo huyu, na salfa iko mule ndani anazingirwa muda wote, lakini kinachoshindikana hatukielewi. Kinachoshindikana kupatikana salfa. Mikorosho, muda wa kugawa salfa unapita, korosho sasa hivi tegu, salfa ipo ndani, hatujui nini kinachoendelea. Sababu hiyo ndio mtendaji ndio alioshika kwenye mpini, si wengine tulioshika kwenye makali, hatuna kauli, hata tukishauri haisaidii kitu.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera amesema kero hizo wanazozipata ni kutokana na viongozi wa kijiji hicho kutokaa vikao vya mara kwa mara na wananchi.
Hayo mambo ambayo mnakuwa nayo ndani ya mioyo yenu yanawasababishia maumivu, kwa sababu vikao havikai. Mngekuwa mnakaa vikao vya mara kwa mara, msingekuwa na vitu ambavyo viko ndani ya mioyo yenu mpaka mnajisikia kuto kushirikiana tena na mnatengana kwa namna moja au nyingine.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo Juma Homera anatatua kero ya salfa kwa kuwaongezea wananchi hao salfa mifuko 15.
Uongozi wa serikali ya awamu ya 5 unamfuata mwananchi alipo, unatatua matatizo yote. Yale ambayo yenye uzito wake tunayapa muda, tunayatatua. Yale ambayo yanahitaji pale ambao nguvu tunazo, basi tunajaribu kuyamaliza hapo hapo. Na ndio maana nimesema mifuko 20 itabaki na mitano inaongezeka na bati 25 zinakuja kwenye.
Mimi ni Erhard Ignas wa Ruvuma TV.
Tukitoka huko wilayani Tunduru, sasa tuelekee katika wilaya ya Namtumbo. Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Luckiness Amlima ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa mabweni na matundu ya vyoo katika shule ya sekondari Nasuli na Nanungu zilizopo wilayani humo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Enhard Ignas.
Katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata elimu iliyo bora na kuepukana na vishawishi vinavyoweza kumkosesha haki yake ya kupata elimu, mkuu wa wilaya Namtumbo Luckiness Amlima amekagua ujenzi wa mabweni, vyumba vya madarasa na vyoo katika shule ya sekondari Nasuli na Nanungu iliyopo wilayani hapo na kuridhishwa na ujenzi wake ambao hadi kukamilika kwake itagharimu kiasi cha shilingi milioni 518.
Hapa ilipofikia imenitia moyo, lakini kwa huo muda wa mwezi mmoja ulioongezewa, nafikiri hii kazi itakuwa imekamilika. Na mimi nitahakikisha hilo. Lakini kwa sasa tutaendelea tu kuvumilia kidogo. Na uzuri kwa mfano hapa Nanuku kuna bweni tayari lipo ambalo walikuwa wanakaa wanafunzi kipindi kile cha kusubiria mitihani, ndio hilo wanatumia. Lakini mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa 9 kama mafundi walivyoahidi na usimamizi unavyofanyika, mambo yatakuwa sawa. Mpaka sasa hakuna mwanafunzi anayelala chini kwa sababu vitanda vyote viko tayari, kwa sababu mradi ulikuwa unaenda na vitanda na magodoro yapo, wamekuja nayo wenyewe wanafunzi. Kwa hiyo hakuna anayelala chini.
Christopher Rungu ni mkurugenzi wa wilaya hiyo, anataka wanafunzi hao kutumia vyema nafasi walizopata ili waweze kutimiza ndoto zao na kuwa viongozi bora hapo baadaye.
Sisi hatukufika hapa kwa bahati mbaya, ni baada ya kusoma. Kwa hiyo na nyinyi someni kwa bidii, kwa sababu serikali imewapenda sana, imeweka miundombinu mizuri, tumesimamia majengo kama mnavyoyaona, madawati yapo, walimu wapo, na tutaendelea kuongeza idadi ya walimu kadri tunavyowapata.
Shukrani kubwa kwetu sisi ni kwamba tuhakikishe tunapata division 1 kwa wingi.
Kwa upande wa wanafunzi wa shule hizo, wanazungumziaje miradi hiyo ambayo inatarajiwa?
Mkuu wa wilaya ametuemphasize kwenye kusoma, tusome sana, tusimwangushe. Miundombinu iko vizuri, na hata kwenye upande wa hostel madomu bado hayajakamilika, lakini hopefully kwa wiki ijayo tutaweza kuingia kwenye madomu yetu.
Vitanda vipo lakini nafasi ni chache. Ndio maana yani mabweni yakitengenezwa tutakuwa tunalala katika sehemu nzuri na kila mtu analala kwenye kitanda chake na nafasi kubwa.
Na sasa turejee katika manispaa ya Songea. Mbunge wa jimbo la Songea mjini Mheshimiwa Tutubet Gama ameiomba serikali na chama cha madaktari wanawake nchini MEWATA kuleta vipimo vya tezi dume katika mkoa wa Ruvuma ili kusaidia wanaume wanaokumbwa na tatizo hilo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dita Nyoni.
Mbunge huyu wa jimbo la Songea mjini Tutuneti Gama amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya saratani ya mlango wa kizazi, matiti na kifua kikuu yanayoendeshwa na chama cha madaktari wanawake Tanzania MEWATA iliyofanyika mkoani Ruvuma.
Lakini watu wengi wanakuja kuijua dakika ya mwisho, kwa hiyo inakuwa ngumu namna ya kuikabili. Lakini tukifanya operesheni kama hii kwa wanaume pia itasaidia watu kujua matatizo hayo mapema ili kuchukua hatua, zinaweza kusaidia sana. Kwa hiyo ombi langu, naiomba wizara, naomba MEWATA, naomba wafadhili wengine waone utaratibu mzuri utakaofanywa ili kuangalia afya za wanaume pia, tuweze kuondoa matatizo ya afya. Heri kukinga kuliko kutibu.
Kama mnavyofahamu, wananchi wetu wamekwisha jitokeza kwa kiwango kikubwa katika siku hii ya kwanza. Kadiri taarifa hizi zinavyowafikia, kesho kutakuwa na watu wengi zaidi, na inawezekana kesho kutwa wakati mnafunga kutakuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunahitaji mtakapoondoka mkajipange tena upya, muweze kufikiria kurudi tena Ruvuma ili tuweze kuwatendea haki wananchi wetu.
Kwa upande wa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kampeni hiyo, amewashukuru wadau wote wa afya kwa kuleta kampeni hiyo mkoani Ruvuma na kusema serikali itakuwa bega kwa bega kufanikisha zoezi hilo.
Wizara ya Afya imeweka mikakati mahususi ili kuhakikisha vituo vyote vya tiba vinaongeza uwezo wa kubaini wagonjwa wapya na kuwaweka katika matibabu bila kuchelewa.
We are particularly proud of our partnership with MEWATA because as the foundation we have a soft spot for young girls and women and the importance of them to get health services and screening that is so important to their well-being and their life. So I'm very excited to be here and very excited to see the community that has come out to take advantage of these much needed services.
Kampeni hiyo iliyoendeshwa na chama cha madaktari wanawake nchini MEWATA imefanyika kwa siku mbili katika vituo vya Peramiho, Chipole na Songea mjini. Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Na tukitoka katika mkoa huu wa Ruvuma, sasa tuelekee katika kanda ya Ziwa ya Tanzania mkoani Mwanza. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mtu mmoja anayetambulika kwa majina Emmanuel Karumbas, mkazi wa Kalampaka mkoani Shinyanga, kwa tuhuma za kumteka mtoto Kailat Bashiri mwenye umri wa miaka 8 na mkazi wa manispaa ya Ilemela na kuwalazimisha wazazi wake kutoa milioni 3 ili waweze kukabidhiwa mtoto huyo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dr. Safiel.
Ahmed Msangi ni kamanda wa polisi jijini Mwanza, anakiri kumshikilia mtuhumiwa huyu na kusema utekaji wa mtoto huyo ulifanyika katika mazingira ya shule wakati akirejea nyumbani, ndipo makachero walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa baada ya kukaa naye kwa siku mbili.
Polisi wakaweza kukamata watu kama wanne, afu mwishowe wakaweza kumkamata huyo mhusika akiwa ambaye alikuwa inadaiwa kwamba alikuwa amemteka yule mtoto ambaye alikuwa na yule mtoto na anataka zile pesa kiasi cha shilingi milioni 3. Tunakamilisha mambo machache yaliyobaki tuweze kufikisha katika mahakama ili hatua za kisheria dhidi yake tuweze kukamilika. Kwa hiyo hii ni swala ambalo tulichukua hatua kwa muda mfupi, tulifanya upelelezi kwa haraka na tunashukuru Mungu tuliweza kufanikiwa kumkamata huyu mhusika pamoja na mtoto, na mtoto akiwa mzima kabisa.
Na hapa mtoto Hailat Bashiri alishikiliwa na mtekaji kwa siku mbili na mtekaji kuomba kiasi cha shilingi milioni 3 kutoka kwa wazazi wake. Anasimulia jinsi tukio lilivyofanyika.
Akaniambia hivi, kesho nataka nikuletee nini? Akaniambia hivi, nikamwambia hivi niletee biskuti na soda. Akaniletea, akaniambia mimi nitanikuta natangulia mbele, nitanikuta natangulia mbele, nikuta umeshamaliza umevaa, vaa fasta fasta afu uje ufuatilie nyuma. Kamaliza nikavaa, akanipeleka mpaka Igoma, nikamwambia hivi kwamba kesho shuleni nataka naenda shule, akaniambia kesho utaenda. Akanidanganya nikabaki tena. Nifanyie kitu chochote kibaya, kunipiga, hakuniambia fanya hivi na hivi, hakunifokea, kunifanya nini, kwa sababu namshukuru Mungu wangu Mwenyezi amenisaidia.
Je, mama mzazi wa mtoto huyo Mariam Hamisi anazungumziaje tukio hilo la kutekwa kwa mwanae?
Sababu nisikia kuna mwenge upo hapo Maliasili. Kuna vijana niko nao pale kazini kwangu, nilikuwa nimewatumia nendeni kwenye mwenge mkamtafute mtoto, kwa hiyo mfike pale mtangaze. Wameenda pale kwenye mwenge ila hawakufanikiwa kumpata. Nilipigiwa simu ilikuwa ni mida ya saa 6 usiku. Kwenye simu aliniuliza kwamba hivi wewe ni mzazi wa Hairat? Nikamwambia mimi ndo mzazi wake. Unasemaje? Akaniambia mtoto wako niko naye, usihangaike kumtafuta. Nikamwambia wewe nani? Akaniambia usitake kujua. Akawa amekata simu. Baada ya muda ndo akatuma message kwamba tunataka milioni 3 ili umpate mtoto wako.
Naitwa Dorcas Safiri wa Ruvuma TV.
Naam, tukisalia katika jiji la Mwanza, vijana wametakiwa kujiunga kwenye vikundi na kuchangamkia fursa za mikopo ya kifedha zinazotengwa na kila halmashauri hapa nchini, ambapo 10% ikiwa ni kwa wanawake na vijana katika kuwawezesha kiuchumi, ambapo katika jiji la Mwanza zaidi ya shilingi bilioni 1.2 zimetengwa na halmashauri ya jiji hilo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safiel.
Vijana ni nguvu kazi ya taifa, hasa katika kufikia malengo ya serikali ya kuwa Tanzania ni nchi ya viwanda katika masuala ya kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Na hapa vijana wanapaza sauti zao.
Mzazi wetu kama serikali ameshindwa kutuandaa.
Ila mimi kwa napenda sana kushauri serikali.
Tuwezeshe sisi vijana ili tuweze kusonga mbele.
Sauti hizo zinakuja baada ya halmashauri ya kijiji hiko kutenga kiasi cha zaidi ya bilioni 1.2 kwa ajili ya wanawake na vijana ambao wengi wao wameshindwa kuzifikia, Huyu hapa afisa maendeleo ya jamii wa jiji hilo Butoto Lamek anafafanua.
Mwitikio wa vijana haujawa mkubwa kwa sababu wengine unakuta hawana taarifa jinsi namna ambavyo wanaweza wakaomba ile mikopo kutokana na ile 5% iliyotengwa na halmashauri, ili hiyo bilioni 1.2 kwa ajili ya wanawake na vijana waweze kuitumia.
Huku wanaharakati za haki za vijana wamesema kushindwa kwa vijana kunufaika na fedha hizo zinatokana na ufahamu mdogo wa haki zao za kikatiba pamoja na sera ya vijana ya mwaka 2007.
Vijana wetu na hasa kizazi cha sasa mara nyingi wamekuwa ni wakulalamika. Kuna wale ambao kabisa wamekata tamaa na maisha.
Yaani vijana wanakuwa wapo mtaani na hawajui kwamba sera hiyo ipo, ambayo ndani yake na nyenzo nyingi za kuwawezesha kushiriki kwenye maamuzi, kupata mikopo nafuu.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Zaidi ya tani 12 za samaki wachanga aina ya sangara wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 72 waliovuliwa kinyume na sheria kwenye ziwa Victoria wamegawiwa kwenye taasisi za serikali na vituo vyenye mahitaji maalum katika wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza. Tukio hilo limefanyika baada ya watu 16 kutiwa mbaroni mkoani Mwanza baada ya kukamatwa kwenye mwalo wa Kasalazi kijiji cha Lushamba katika halmashauri ya wilaya Buchosa mkoani humo wakiwa katika harakati za kusafirisha samaki hao. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Enhard Ignace.
Wakazi wa Nyakalilo katika halmashauri ya wilaya Buchosa wamejikuta katika furaha baada ya kupata mgao wa samaki waliovuliwa kinyume na sheria waliopatikana baada ya operesheni iliyofanywa na mkuu wa wilaya Sengerema Bwana Emmanuel Kapole wakati wa ukaguzi wa maeneo yote ya uvuvi na usafirishaji wa samaki.
Nyinyi watu wazima wenye makokoro, huu ni mfano mmoja tu, tumeanza kazi.
Tulipata information kwamba kuna boti ya samaki ikitokea maji ya Nyamango imebeba samaki wachanga. Kwa hivyo, kwa sababu tulikuwa kwenye mazingira yale, tulichukua fiber tukaelekea maji ya juu. Bahati nzuri tukakutana ile boti hii ikiwa na hao samaki wachanga. Baada ya hapo tukawa tumeelekeza boti hii ifike hapa Nyakalilo, kuileta Nyakalilo kwa ajili ya hatua zingine za kisheria.
Aidha, afisa uvuvi wa wilaya ya Buchosa mkoani humo amesema bado anakabiliana na changamoto za ukosefu wa fedha na boti za kufanyia doria pamoja na upungufu wa maafisa uvuvi, hali inayopelekea kurudisha nyuma zoezi la kukabiliana na uvuvi haramu. Mimi ni Enhard Ignace wa Ruvuma TV.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewataka wakazi wa Mwanza kuchangamkia fursa zitakazopatikana baada ya kukamilika kwa ujenzi wa bandari ya nchi kavu katika eneo la Fela wilayani Misungwi mkoani humo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Enhard Ignace.
Haya, anakwenda kata moja, mbili, tatu, makofi na vigelegele kwake.
Akizungumza katika maonyesho hayo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kukamilika kwa ujenzi wa bandari hiyo kutaufanya mkoa wa Mwanza kuwa kitovu cha biashara katika nchi za maziwa makuu, hivyo wafanyabiashara na wawekezaji hawana budi kutumia fursa hiyo.
Takriban hekta 1000 na ushee, mamlaka ya bandari wanaanza mara moja ujenzi wa bandari ya nchi kavu kwa ajili ya mizigo ya kwenda nchi zingine za maziwa makuu. Kwa hiyo Mwanza itakuwa ndio kitovu cha biashara cha maziwa makuu katika muda mfupi ujao. Lakini wafaidika ni nani? Walengwa ni nani? Ni sisi wawekezaji, wafanyabiashara, tukumbatie hizi fursa.
Aidha, Mongella amesema bandari hiyo itapunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, na pia ameahidi kushirikiana na wawekezaji watakaohitaji maeneo ya kuanzisha viwanda, kwani zoezi la kupima maeneo kwa ajili ya viwanda limekwisha anza. Mimi ni Enhard Ignace wa Ruvuma TV.
Na huo ndio mwisho wa matukio ya wiki. Hivi punde Dita Nyoni atakuletea Energy 120 au nguvu ya 120. Usikae mbali.
Energy 120.
Asante sana Nancy Mbogoro kwa habari ambazo umetuandalia kwa siku ya leo. Na sasa hivi karibu sana katika Energy 120 au nguvu ya 120 ambaye inakujia hapa kupitia Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Habari kubwa katika michezo kwa siku ya leo inakujia hapa hapa mkoani Ruvuma, hususan katika klabu ya Majimaji ambapo kocha mkuu wa klabu hiyo Kali Ungala yeye amemwaga manyanga kuifundisha klabu hiyo. Sababu ambazo amezitaja kuachana na klabu ya Majimaji ni kutokana na malipo yake ambayo anasema anaidai klabu ya Majimaji. Lakini Ruvuma TV moja kwa moja tuliweza kukutana na msemaji wa klabu hiyo Onesmo Emelan kuhusiana na habari hii kama ni kweli Kally Ongala alikuwepo anaidai klabu ya Majimaji au kulikuwa na nini, lakini maneno ya awali au habari ambazo alizoweza kuzitoa huyu msemaji wa klabu ya Majimaji ambaye ni Onesmo Emlan, yeye anasema kwamba Kally Ongala yeye hakuwepo na mkataba na Majimaji, bali alikuwa na mkataba na JSM ambao walikuwa wadhamini wa klabu hiyo ya Majimaji. Moja kwa moja, hebu tumsikilize Onesmo Emilani kwa habari ya zaidi kuhusiana na taarifa ambazo tunaambiwa Kally Ongala amemwaga manyanga.
Bodi ya Majimaji imepokea barua ya kujiuzulu kwa Kally Ongala. Kwa hivi ninavyozungumza, kuanzia sasa na kuendelea, Kali Mangonga Remi Kally Ongala si tena kocha wa Majimaji, na barua yake ina mambo kadhaa ambayo alikuwa ameainisha kujiuzulu kwake, na pamoja na mambo ya kifamilia ni kati ya vitu ambavyo ameviainisha, lakini pia pamoja na upande wa maslahi akiwa ameandika kuhusiana na mishahara takriban ya miezi miwili. Lakini Kali alikuwa alipwi na Majimaji au alipwi na bodi ya Majimaji. Kali alikuwa akilipwa na GSM, lakini barua imekuja kwa bodi ya Majimaji. Nadhani nifikiri ingekuwa bora kama Kali barua angepeleka GSM afu na Kali angekuja Majimaji, kwa sababu Majimaji kwa tufahamu Kali analipwa kiasi gani. Majimaji kwa fahamu kama Kali analipwa posho au alipwe posho. Lakini sasa kuhusiana na yeye kuomba ku resign ama kujiuzulu, alafu barua inakuja Majimaji akidai mishahara yake. Sasa mishahara ipi?
Tukiwa bado na msemaji wa klabu hiyo ya Majimaji Onesmo Emilani, nikataka kufahamu, je, timu hiyo ya Majimaji kwa sasa ni nani ambaye ataifundisha katika msimu huu wa ligi ya 2017 na 18 ambapo tayari ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa tayari imeshaanza?
Kwa sasa hivi tuko na aliyekuwa kocha msaidizi Habib Kondo ambaye kwa sasa ana kaimu kocha mkuu, na wakati taratibu nyingine zikiendelea kuchukua nafasi, na tayari Habib Kondo ameshaongoza timu katika mechi moja dhidi ya Mbeya City, lakini pia mechi nyingine inatarajia kufanyika tarehe 5 dhidi ya Tanzania Prison, na Habib Kondo alikuwa nayo tangu wakati wa pre-season. Kwa hivyo tunaendelea naye mpaka pale ambapo bodi ambapo itakuwa sasa imetangaza kandarasi kwa ajili ya mwalimu mwingine, maana yake sasa mambo ambapo itakuwa yako tofauti kabisa kuhusiana na hili. Lakini kwa sasa tunapozungumza bado Habib Kondo anasimamia kama kocha mkuu.
Asante sana. Huyu ni Onesmo Emilani ambaye ni msemaji wa klabu ya Majimaji. Na habari yetu ya pili inasalia hapa hapa mkoani Ruvuma. Tunaangazia katika sikukuu ya Eid al-Haji ambapo klabu ya Majimaji wao walikutana na JKT Mlale katika uwanja wa Majimaji, na klabu ya Majimaji ilikubali kichapo cha goli 1-0 katika mchezo huo ambao ulikuwepo kama ni sherehe au ya kirafiki katika mkoa wa Ruvuma, hususan katika sikukuu ya Eid al-Haji. Baada ya mchezo kumalizika, nilipata nafasi ya kuzungumza na makocha wa pande zote mbili. Kwa upande wa JKT Mlale nilizungumza na Edgar Msabila, lakini kwa upande wa Majimaji nilizungumza na kocha Abibu Kondo. Nikaanza na Edgar Msabila, nini siri ya mafanikio mpaka akafanikisha kuweza kumfunga klabu ya Majimaji ambapo inashiriki ligi kuu Tanzania bara?
Tulipopata nafasi ya hii mechi tukaona hii ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukaitumia ili kuwajenga watu imani kwamba timu yetu iko vizuri, kuhakikisha kwamba tunapanda ligi kuu msimu ujao. Kwa hiyo unaweza kuona tumekuwa na mbinu mpya nyingi, timu imecheza kwa staili mpya nyingi. Kwa hiyo mtu anaweza kuona Mlale ya mwaka jana sio Mlale ya mwaka huu. Kwa hivyo nasema tulijipanga vizuri na matokeo haya tulistahili.
Baada ya kumsikiliza Edgar Msabila ambaye ni kocha JKT Mlale, na sasa nikapata tena nafasi ya kuzungumza na Abibu Kondo ambaye ni kocha wa klabu ya Majimaji. Yeye akasema kwamba kufungwa na klabu ya JKT Mlale ni swala la kawaida kwa sababu kila timu huwa inajipanga kutokana na uwezo ambao anaweza kuonyesha pale anapokuwa katika uwanja. Kwa hiyo yeye anasema hakujali na lolote. Hebu tukamsikilize Abibu Kondo ambaye ni kocha wa klabu ya Majimaji.
Huu ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kawaida ambao unajaribu kikosi chako na mjaribu kila mtu, si kwamba mechi ambayo unakuja upate matokeo. Naangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja ili muweze kwenda kufanya vizuri katika ligi, nani atatangulia kucheza, nani hatatangulia kucheza. Kwa hiyo kupoteza ni sehemu ya mchezo tu. Tumejipanga kwa ajili ya ligi. Mechi ya kwanza tumepoteza Mbeya, tunakwenda kucheza mechi ya pili na hakikisha kwamba hiyo mechi tunapata pointi 3.
Naam, tukitoka hapa mkoani Ruvuma moja kwa moja tunaenda katika mkoa wa Mtwara ambapo tunakutana na mashabiki wa klabu ya Ndanda, ambayo mashabiki wa klabu hiyo ya Ndanda wametuma salamu kwa klabu ya Mbeya City. Wao wamewaambia kwamba wasubiri kipigo kitakatifu kutoka kwa timu yao ya Ndanda. Na ikumbuke kwamba Ndanda anaenda kucheza na Mbeya City baada ya kufungwa goli 1-0 dhidi ya Warambaramba Azam FC kutoka pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Nangwanda sijaona kule mkoani Mtwara. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Safieli.
Majigambo hayo ya mashabiki wa Ndanda yanakuja baada ya kupoteza mchezo wao wa bao 1-0 dhidi ya Warambaramba Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulichezwa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara.
Wajiandae, manake wale Mbeya City waga wanatumia tekniki sana ya vurugu vurugu. Sisi hatupendi vurugu. Mpira ni urafiki, mpira ni upendo. Kwa hiyo waende tu wakacheze mpira, wajitahidi, lakini sisi tunaenda kuwafunga.
Matatizo ambayo yalijitokeza kwenye gemu ya kwanza hayatojitokeza tena, kwa sababu naona wachezaji wana morali ya mchezo. Naona na kocha pia ameangalia mapungufu ya timu yake, wapi walikosea, naona amesharekebisha. Nadhani tutatoka na ubingwa.
Kwa upande wake, msemaji wa klabu hiyo Idrisa Bandari anasema vijana wake wako vizuri kwa mchezo wa tarehe 6, huku kapteni wa timu Rajab Zahiri amesema watapambana kufa na kupona ili waisambaratishe Mbeya.
Na hatujai kuwa na historia ambayo tunapocheza kwenye ardhi ya uwanja wa Sokoine tunapata matokeo tena, hasa tunapocheza na Mbeya City huwa tunapata matokeo, lakini historia haikufanyi ubweteke na ushindwe kujiandaa kwa ajili ya huo mchezo. Lakini sisi tunakwenda Mbeya, tunakwenda kupambana tuweze kupata matokeo.
Na kuna morali iko juu vijana, kuna mchanganyiko wa damu. Kwa hiyo kuna watu ambao wana experience kidogo na wengine hawana experience, kwa hiyo timu inakuwa nzuri zaidi.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Asante sana Doka Safieli kwa habari ambayo umetuandalia kwa siku hii ya leo kuhusiana na mchezo kati ya Ndanda FC dhidi ya Mbeya City ambao mchezo huo utafanyika katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Ikumbuke kwamba Mbeya City wao watakuwa wanalingia baada ya kuifunga klabu ya Majimaji bao 1-0, mchezo ambao ulifanyika pale pale katika uwanja wa Sokoine. Hadi kufikia hapo ndo mwisho wa Energy 120 au nguvu ya 120 kupitia hapa Ruvuma TV online na ruvumatv.com.
Naam, Dita. Umetujuza habari ambayo kwangu kidogo imeleta mshtusho au masikitiko kidogo naweza kusema, kwa sababu mimi ni shabiki wa timu ya Majimaji na taarifa kuhusiana na kocha Kally Ongala kubwaga manyanga kwa kweli sijaipokea. Sijui mtazamaji wa Ruvuma TV ambaye pia ni shabiki wa timu ya Majimaji ameipokeaje taarifa hii. Tukitoka katika habari hiyo ya kuhuzunisha kidogo kwa mashabiki wa timu ya Majimaji na wana Lizombe ama wana Ruvuma kiujumla. Sasa Ruvuma TV kama kawaida huwa inaleta amshamsha mwishoni pale inapofika katika ukingo, lazima ikuburudishe kidogo. Kama kuna habari yoyote ambayo ilikushtusha ama kukupa huzuni, basi mwisho wa siku tunataka utabasamu, ama sio?
Ya, lazima utabasamu bwana. Ununi ya nini bwana?
Nimeanza kucheka hata kabla ya kibwagizo chenyewe.
Hujakiona tu. Je, ukikiona na hizo utapasuka.
Sasa bwana, leo hii tunaelekea katika bara la Asia. Kuna nchi moja ambayo ina watu takribani bilioni 1 na zaidi ya bilioni 1. Nazungumzia nchi ya China. Wazee wa huha, hiha, shimwa.
Au China. Yeah, Kung Fu.
Yes. Sasa kama kawaida yao, wataalamu hawa wa kutengeneza vifaa vya kielektronic ama teknolojia wa China. Ilitokea siku fulani hivi kijana yuko katika treni, sijui treni ya mwendo kasi ile, sijui treni gani za mwendo kasi wanazo.
Wazetu za mwendo kasi kule.
Basi ameketi katika treni yake akizungumza mwenyewe na nini. Sasa katika mapaja yake alishikilia kifaa ambacho kwa kweli hata mimi nilivyokiona kwa mara ya kwanza kilinishtusha, nikijua kwamba huyu jamaa mbona kabeba bomu nje nje.
Kumbe
Yaani linaonekana kama bomu, tena lile bomu la mkono wanasema, la mkono la kurusha, lakini sasa size yake ni kubwa.
ni bomu la mkono la kurusha.
Kwa hiyo unaweza kama mtu unajua lile ni bomu unasema hapa mwendo wake utakuwa sio wa kawaida, ni mwendo kasi. Sasa bwana, kumbe kifaa kile sio bomu. Katika kukifungua kifaa kile ilibidi awashe moto juu ya kifaa hicho, ndipo kifaa kile kifunguke, alafu aendelee kukitumia. Sasa bwana, moto ulianzia hapo. Kilipowashwa tu moto, hey, ni mbio.
Watu. Balaa, hata mimi ningetimua vumbi.
Mimi nilikuwa nikitazama hapa nikasema sasa hapa anaenda kuwasha bomu hili katika treni hii, lakini bahati nzuri kumbe kifaa kile kilikuwa ni hotpot na ndani kulikuwa na paja la kuku.
Jamani, paja la kuku wala acha kabisa.
Ni tukio ambalo liliweza kuwashtua watu wengi ambao walikuwa katika treni hiyo wakisafiri. Hata mtu ambaye alikuwa na magongo alijikuta akiacha magongo na kukimbilia maisha yake.
怎么的？要和我分手？好，那么好，你妈的，你要和我分手啊！我要记账你！哎呦哎呦，你他妈会后悔的！给我嘚瑟！
Asante sana. Hiyo ndiyo teknolojia ya Wachina, ambapo pale hali halisi kama mtazamaji ulivyoona kwamba mtu mwenye magongo aliamua kuachia na kaonekana kama ni mzima zaidi ya pale ambapo kuweza kutegemea kama ingeweza kutokea kitu kama kile.
Walinifurahisha watu walikuwa wameketi siti za nyuma, lakini nadhani walikuwa wa kwanza kutoka.
Kutoka.
Alafu mwisho wa siku yule jamaa akaendelea kama vile hana habari, kama hawaoni watu wale wakifurukutana nje ya treni ile, na akaendelea kulisakanya paja lake la kuku.
Mtazamaji wa Ruvuma TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika matukio ya wiki ambayo imekujia kupitia Ruvuma TV online na ruvumatv.com. Ulikuwa nami Dita Nyoni katika Energy 120 au nguvu ya 120, lakini alikadhalika
Yes, Nancy Mbogoro alisimama katika habari au matukio ya wiki. Tuliweza kukusogezea habari ambazo zimevuma katika mkoa huu wa Ruvuma, pia nje ya mkoa huu wa Ruvuma. Hatuna la ziada na tukushukuru sana. Tunakusihi uendelee kufuatilia Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Subscribe katika YouTube channel yetu @RuvumaTV. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram pamoja na Twitter @RuvumaTV. Bado tuna mengi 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 ya kukuonyesha kutoka huku. Endelea kubaki na Ruvuma TV mpaka wakati mwingine. Tunawaaga kwa herini na
asante.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.